Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulikuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristu alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alifika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivihivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Neno la Bwana. Tuyatafakari masomo. Somo la kwanza, Waisraeli wana kiu, wanajaliwa kupata maji, Matendo mema kwa wenzetu, matendo ya huruma ya mwili na ya kiroho. Wapendwa katika Kristo, Waisraeli wanamlilia Musa, mbona unatutesa, unateseka na nini? Yaani hapa walimung'unikia, ingawa walionja makubwa ya Mungu. Amewakomboa toka utumwani Misri, amewavusha kwenye bahari ya Shamu. Tuendelee kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu katika mazingira yote na hali zote. Imani, matumaini na mapendo. Wapendwa katika Kristo, somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, tunahesabiwa haki kwa imani. Ni kwamba ndugu zetu walikazia tohara, kutahiriwa kama ndo ishara ya Mwisraeli halisi. Lakini hapa mzee wetu Paulo anatuambia kwamba msingi wa maisha yetu ya kiimani ni imani katika Kristo mwenye huruma na mapendo kwetu. Na hivi basi, katika kipindi cha Kwaresima tunapokiri udhaifu wetu, dhambi zetu, Mungu ni mwenye huruma na mapendo, anatupokea, anatusamehe. Kwa hivyo tufanye kipindi hiki cha Kwaresima kwa moyo wa matumaini makubwa katika mambo mbalimbali yanayotutesa rohoni mwetu, madhambi yetu. Somo la Injili, wapendwa katika Kristo, Yesu yuko safarini, anaelekea Galilaya, amechoka, anafika mahali anapumzika kwenye kisima. Hali ya Yesu ya kuchoka na safari ndo hali ya ubinadamu wetu. Hata sio wenyewe huwa tunachoka katika maisha yetu, mambo mengi ya kufanya na nini yanatuchosha. Lakini katika uchovu huo anakuja mwanamke Msamaria, anampokea, anazungumza naye, anamlea katika imani, anamuongoza. Basi nasi katika uchovu wetu tuwe tayari kuwapokea wengine, tujali shida za wengine, mapendo yawe kwa wengine, hata kama tumechoka. Mfano, wengi ni wafanyakazi, unamaliza kazi saa 9 umechoka. Parokiani wanakuomba ukafagie kanisa, parokiani wanakuomba sihudhurie mkutano. Nenda hata kama umechoka. Yesu alifanya hayo, akampokea yule mwanamke Samaria katika uchovu wake. Basi nasi hivyo hivyo, umechoka huku ndani ya familia, mama watoto anataka kuzungumza nao, usinisumbue. Aha, mpokee. Watoto wanataka kucheza na wewe, wapokee, cheza nao, toa sadaka na uchovu wako ule utapata baraka. Na alikeni siku za Kwaresima, tumie muda mrefu kuzungumza na familia zenu, watoto wenu, ujue wameamkaje na nini na kadhalika. Tuwasikilize. Wapendwa katika Kristo, Yesu anawaambia nina maji ya uzima wa milele. Yule mama anasema nipe maji hayo nisije kuteka tena. Tujifunze kwa mwanamke huyu kuwa watu wa sala mbele ya Yesu, kupeleka mahitaji yetu kwake, kumwomba yeye. Kama mama Nikiwaangalia mle ndani wanaosali, majambazi, wahuni, wavunja ndoa, majeuri, sina hamu kabisa ya kwenda mle kanisani. Kampa malipizi. Mama, sasa utachukua glasi hii ya maji, zunguka kanisa hili mara 5, ukibeba hiyo chupa ya glasi. Akazunguka hivi, zunguka wa. Baada ya hapo sasa maji yakumwagika, sawa. Uliwaona waliokuwa wanapita pita na nini? Sasa sikuwaona, nilikuwa naangalia glasi isianguke, maji yasimwagike. Sasa ndio hivyo, kanisani ukienda hakuna concentration, hujali wewe na Mungu wako, ila unaangalia angalia wengine. Sasa ndio unaona, muombe Mungu mahitaji yako na ya jirani zako, ndio inakuwa utapata hali ya kutulia. Umekaa mbele yako yuko msengenyaji, yuko mkorofi, anaingilia ndoa yako na nini, wewe sali kwa Mungu. Kwa huyu mama Msamaria huyu, wakati wa Kwaresima tukuze roho ya kusali. Jiombee mwenyewe, iombee familia yako na kadhalika. Kama wewe mjeuri wao unapita pita kwenye ndoa za watu, sema Yesu nakushukuru, sijakamatwa. Mifungo ya Kwaresima ili mfahamu zaidi imani yenu, wajibu zenu na dini zenu. Mimi ni Mngoni na rafiki wa Wangoni. Ngoni akifunga ndoa, wakitoka hapo kanisani hapo nje, huwa anaanza kuimba mwanaume, ninapotaka mimi ni hapo tu, raha raha, alafu anazoa mchanga na mrushia pale mahali. Sasa unajiuliza, huyu bwana ndoa yenyewe ni hapa tu, hakuna zaidi? Akiugua, akisafiri, utafanyeje? Sasa ndio mara nyingi uelewa wetu wa mambo ya imani, maisha yetu inabidi upanuliwe, tujifunze zaidi na zaidi. Tulipoanza jumuiya Ndunduru WASA, sisi ni Wakristo wa Padri Bora. Padri Bora hakufundisha hivyo, na Padri Bora alikuwa anasemaje? Padri Bora Mnyarusungu aita huo ubatizo na kubahabe ila mwini kufikate. Wapendwa katika Kristo, huyu mama alikiri dhambi zake, ila Yesu naye alikuwa mchokozi. Wanaombana maji, alafu Yesu anakuja, kamwite mume wako. Kuna uhusiano gani? Zamani kwenye visima, kwenye Agano la Kale, ndo wapenzi walikuwa wanakutana. Mwanaume ukitaka kumpata mwanamke mzuri, nenda kisimani, kawasubiri wanapochota maji, utamuona kupendeza. Ndio ilivyokuwa hivyo wakati huo. Sasa siku hizi tunawapata wapi wapenzi wetu? Hakuna. Narudia hata. Basi ndio hivyo sasa, kamwite mume wako. Sina. Sasa ndio umesema kweli, na unao watano, na uliye naye huyo sio. Kwa kweli Yesu alikuwa mchokozi. Mwiana nikiwauliza ninamuuliza msichana, we kamwite mshikaji wako, yahusu nini? Kwa hiyo basi sasa pale yule mama alikiri udhaifu wake kwamba anao watano. Basi na sisi mbele ya Yesu tukubali kukosolewa. Wapendwa katika Kristo, mama huyu ni misionari. Baada ya kuwa Wakamwamini. Kwa hivyo huyu mama ni misionari. Basi na sisi tunaalikwa kuwa kama mama huyu wa misionari, kusambaza upendo wa Mungu kwa wenzetu, huruma yake Mungu kwa wenzetu. Tunaalikwa tuwe na hali hiyo. Basi tutasema mimi na kweli mama mwenye wanaume watano anakwenda kusambaza Injili. Alafu wanasema wanawake walienda kisimani kila mara asubuhi, yeye anaenda saa 6. Unaona ni mwanamke tofauti tofauti, ni kama anaenda kwa kuzengia zengia hivi, lakini mkorofi huyu, jeuri huyu, anakuwa misionari, anasambaza Injili, anawaalika wengine kwa Yesu. Basi wapendwa, tuwe na sisi na hali kama hiyo, tuwapeleke watu kwa Yesu, tuwaalike wale unaohusiana. Ndio maana malipizi mengine usije kuungama kwangu, ukisema nilizini na kupa malipizi, kamlete kanisani uje mzini naye, utaweza? Ndio hayo jamani, tuwe wamisionari kwa wale tunaoishi nao na kadhalika, tuwe nao. Kama mwanaume wako ana hasira, ukiwa naye chumbani, piga magoti, anza kumhubiria Injili, kumpenda, yani utaona kwamba anabadilika. Mtakatifu Monica, mume wake alikuwa na hasira, mkorofi, lakini kwa sababu ya uinjilishaji wake alibadilika, mwanaume akabatizwa. Kwa hivyo tunawashukuruni akina mama kwa huruma zenu, muendelee kutulea sisi akina baba, Muwe na huruma na upendo kwetu, tulee vizuri. Ukiona mwanaume anatoka vizuri kwa watu, nyuma yake yuko mwanamke anayemjali. Wewe unafikiri utatoka kama mimi? Naishi peke yangu, ndio maana hata nywele sijachana. Angekuwepo mwenyewe wewe rudi ndani. Kwa hivyo tunawashukuruni mnapokuwa mnasherehekea siku ya kina mama hiyo, basi kila la heri na yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ndimi mgawa wa vipaji, nitawaongezea maarifa ya kuyashinda magumu yoyote.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika